Kwa hiyo sasa huu mradi wa Kizazi Hodari, ukiona hiyo hodari, hodari huwa tunaamini kwamba ile hodari ni kitu kama shujaa. Hiyo hodari ni kifupisho cha maneno matatu ya Kiingereza ambayo ni hopeful, wenye matumaini, daring, wenye uthubutu na risk free. Kwa hiyo ukachukua zile initials za mwanzo zile unajikuta unapata hodari. Kwa hiyo maana ile ile ya hodari lakini imetokana na maneno matatu ya Kiingereza. Kwa hiyo tunatamani kwamba mwisho wa siku watoto hapa Bunda mji tuwe na kizazi ambacho kina matumaini, kina uthubutu wa kufanya mambo mengi ambayo watoto wengine ambao hawako kwenye mazingira hatarishi wanafanya, lakini pia kinakuwa salama dhidi ya hatari mbalimbali, hususan maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini pia vitendo vya ukatili. Kwa hiyo ile hodari yetu mkiona pale, maana yake ni kwamba ni vifupisho vya maneno yale matatu ya hopeful, daring na risk free. Huu mradi ni wa miaka 5 na mara umefika mwaka huu, lakini tumeanza utekelezaji mwaka jana mwezi wa 4 2022, na tulianza kutekeleza mradi huu katika mikoa 7 na halmashauri 26 kwa mwaka jana. Sisi mwaka unaisha, wakati Baraka anazungumza alikuwa akisema mwaka wetu kwa upande wa miradi unaisha mwezi wa 9 tarehe 30. Kwa hiyo tulipofika mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu, kutokana na kazi nzuri ambayo tuliifanya kwa mwaka ule mmoja uliopita, ikaonekana kwamba inafaa tuongezewe mikoa mingine. Kwa hiyo tukapata bahati ya kuongezewa mikoa mitatu ya kanda ya Ziwa ambao ni mkoa wa Mwanza, mkoa wa Geita na mkoa wa Mara. Ndipo ambapo sasa mkoa wa Mara ukaingia kwenye mradi tukiwa mwaka wa pili. Huu mradi utekelezaji wake utakwisha 2027 mwezi Machi. Kwa hiyo ukiangalia sisi tunaweza tukawa labda miaka 4 hivi tumebakiza.